Kwa jina naitwa Juma Kapindya. Mimi ni mchimbaji. Nachimba kwenye mgodi wa Nyarugusu, mgodi mmoja unaitwa Ililika pale. Lakini vile vile ndo katibu wa pale Ililika. Shida ya watu wa mjini, wana porojo nyingi sana. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Nataka nikwambie, kama serikali siku itaamua serikali kufanya uchunguzi wa maisha na vipato vya watu wa Dar es Salaam, wote wataishia jela. Nataka nikuhakikishie, sisi huku watu wamenyooka, vitu vyao vimenyooka, mambo yao yamenyooka mno. Hakuna kona. Hawajui watu janja ujanja. Sisi kodi utapata. Kama ni ushuru wa halmashauri service, kwa maana service levy, watu wanalipa. Watu wa mjini unawajua. Sisi hakuna mjini mipango. Sisi hapa ni kazi na kipato. Madini sasa hivi, madini ni uchumi. Tuwaambie watu wa Dar es Salaam waache tabia ya kulalamika. Tabia ya watu wa mji hasa Dar es Salaam ni watu ambao wanapenda kulalamika mno. Lalamika serikali, sijui, yaani kazi yao ni kulalamika. Maisha yao ni mengi ya kulalamika serikali, serikali. Hawafanyi kazi. Kama umebahatika kwenda shule, una degree yako, ina maana akili yako haijafunguka kuona unafanyaje. Tanzania fursa ni kubwa sana.
Kwa hiyo wadada wakitoka huko Dar wakiamua kuja Katoro hapa watawakuta vijana. Nyinyi mabosi
Watawakuta vijana, lakini vile vile wanatakiwa wajue vijana nao sio washamba sana kivile. Nataka nikuhakikishie tu, hii kanda ya kwetu huku kuna warembo sana, kuna watusi huku, kuna wahangaza huku, unajua kuna wahangaza huku. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu itamlipa. Watu waendelee kufanya kazi. Tunachohimiza tu watu wafanye kazi. Ingawa neno hili kuna siku nani mwanamuziki mmoja aliwaambia vijana tufanye kazi, aliwaambia watu wafanye kazi, watu wakaongea sana. Lakini ukweli watu wafanye kazi. Wilaya tuseme manispaa ya Kahama, Katoro na Geita yenyewe, kipato cha mtu mmoja mmoja wa kawaida, yani vijana kuwakuta wana milioni, mtu anamiliki milioni 10, 20 ni swala la kawaida mno kwa mchimbaji. Na watu wanatakiwa tu wajue kwamba kama watu wa kawaida wanaweza kumiliki milioni 10, milioni 20, hawa watu ambao wana uwekezaji mkubwa, kwa hiyo wao wanakuwa na kipato kikubwa zaidi. Na saizi kwa mfano Katoro ya miaka mitatu nyuma sio ya leo. Ukiangalia watu kwenye shule, mashule wanawekeza, kwenye mahoteli wanawekeza. Kwa mfano hapa tulipo, hapa ni kwa mchimbaji hapa. Hoteli hii ni ya mchimbaji. Unaweza ukaona uwekezaji wake aliyoweka hapa unafikia bilioni na kitu. Kwa hiyo nataka niwaambie tu wale wachimbaji wa zamani waliokuwa wanaweza akachukua pesa akaenda baa akapiga zote, sio wachimbaji wa saizi. Wachimbaji wa saizi wanafanya vitu vingi sana, wanajielewa. Ndio maana unaweza kukuta sisi wale wachimbaji kwa umoja wetu hatuna shughuli ndogo. Ni hivi tu karibuni hapa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Ukienda Geita mjini pale, watu wamewekeza kwenye shule za kutosha, watu wamewekeza kwenye hoteli ya kutosha. Hapa hali kadhalika Kahama, shule nzuri ni nyingi, mahoteli makubwa ni ya kutosha. Kwa hiyo nataka tu niseme toka serikali iliamua kuwapa wachimbaji wadogo wazawa kipaumbele, maendeleo makubwa sana katika sekta ya madini yamepatikana. Wafanyabiashara wa hapa wengi saizi wanakwenda China. Kwa hiyo ukisikia Katoro usije ukaona labda ukafikiria labda ni watu ambao bado wamelala. Hapana. Wanasafiri sana nje, wanafanya sana uwekezaji.
Na ikifikia muda wa kufanya kufurahi, ndio hivi mnaona mambo tunayafanya.
Eti wanasema matajiri wa Geita ni wachafu wachafu zamani wa uchimbaji.
Tunapiga pamba sana, tunapiga pamba sana. Alafu nataka niwaambie tu, ukiona mchimbaji utamwona ni mchafu katoka kule chini, lakini mchimbaji havai mtumba hata siku moja. Mchimbaji wale malemani wanaoingia kule chini, wale vijana kabisa wale wanaoingia kule chini, huwezi kukuta mtu akavaa nguo iliyochanika. Utaona ni chafu tu kwa sababu katoka kwenye udongo, lakini watu ambao wanavaa nguo mpya tu. Na ndio maana huwezi kufungua hapa duka la mitumba ukauza, biashara yako itakuwa ngumu sana. Lakini nguo za special za madukani za quality tofauti tofauti, watu wana nani. Na sisi hapo watu wengi wanakwenda sana na nani, nilisahau kutajia Uganda. Bidhaa za Uganda zinauzwa sana hapo. Sana sana sana. Kwa hiyo swala la kuvaa sisi kawaida sana. Watu wanavaa vizuri. Hakuna nchi nzuri, mimi niwaambieni, kama Tanzania. Tanzania unaweza kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini duni kabisa, mwisho wa siku ukaja ukawa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu tuna maziwa, hayana masharti ya kuvua, tuna bahari, haina masharti ya kuvua, tuna ardhi, haina masharti ya kulima, tuna madini sasa hivi haina sehemu ya nani, haina masharti ya kuchimba. Kwa hiyo bado Tanzania ni sehemu ambayo ukijitoa kufanya kazi utaishi vizuri.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.